Ndugu zanguni waandishi wa habari, kumekuwa na watu ambao hawakitakii mema Chama cha Mapinduzi. Wanatamani Chama cha Mapinduzi kianguke, wanatamani Chama cha Mapinduzi kipotee kwenye ramani. Nataka niwahakikishie na niwaambieni, chama hichi ni chama kikubwa sana. Chama hichi kina misingi. Chama hichi ukitaka kulinganisha ni lidude likubwa liko hivi ambalo unaweza kuangalia mwanzo wake na mwisho wake usiupate. Sasa basi, kumekuwa na diwani mmoja wa kata ya Ruaha, ndugu yetu Tandes, amekuwa ni changamoto kubwa sana. Hivi karibuni nimemwona akizungumza kwenye mitandao ya kijamii akieleza mambo ambayo sio msingi wa mambo ambayo yanatakiwa. Zipo kazi nyingi na kubwa ambazo mheshimiwa diwani anaweza akazifanya, lakini yeye tunamuomba diwani huyu arejee kwenye kazi za msingi ambazo zinatakiwa na aache kuwa mwanaharakati. Tunamuomba diwani huyu arejee akafanye kazi ndani ya kata yake. Ndugu yangu Tandes Sanga arejee kufanya majukumu aliyoagizwa na wananchi wake na aache kuwa mwanaharakati. Kuna changamoto kubwa kwenye kata yake. Kuna vijana wanaomba mikopo kule, waliomba mikopo hawakupata. Lakini kuna wakina mama wanateseka kule na miswala ya mikopo umiza. Diwani aende akafanye kazi yake. Huu maarufu ambao anautafuta au wanautaka katika mitandao ya kijamii, sasa basi, Iringa tumebadilika. Iringa mjini sio watu wa namna hiyo. Iringa mjini ni watu wanaotaka mipango na kazi ambazo zinaendelea. Yeye kutwa nzima kutafuta umaarufu, kutafuta kiki kwa vitu ambavyo hata haviendi sawa. Nataka niseme kwamba taratibu za chama chetu zipo wazi. Uchaguzi ni 2024 sasa hivi wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu ni mwakani. Kama ana ajenda yake, ana mambo yake mengine, asubiri uchaguzi mkuu utakapofika. Sisi tunazo taarifa nyingi sana juu yake, lakini nataka leo niwaambieni kwamba huyu diwani amekuwa sio afya ndani ya halmashauri yetu, amekuwa sio afya ndani ya wilaya yetu, sababu kila siku analeta vitu ambavyo havieleweki. Kwa sababu kama halmashauri inaye msemaji, yupo msemaji wa halmashauri ambaye anaweza akasimama akaeleza matatizo yote ambayo yanapatikana kwenye halmashauri. Yeye anaibuka anasema kama nani. Lakini Chama cha Mapinduzi pia kina msemaji. Sisi kama umoja wa vijana tunaomba na tunamtaka umoja wa vijana, tunaomba na tunamtaka mamlaka ya juu ya chama chetu iweze kumuita diwani huyu, iweze kumuita na kumhoji haya ambayo anayafanya, ana lengo gani ya Chama cha Mapinduzi. Kama nia yake ni dhaifu kwamba chama chetu kiweze kuzoofika, tumeitambua na tumeijua, na sio mara moja wala mara mbili. Amekuwa na meseji nyingi tunazipata humu juu yake, amekuwa na mambo mengi ambayo tunayapata juu yake. Kama muda umefika aende. Lakini kwa sasa kama Chama cha Mapinduzi, hususan umoja wa vijana, nataka niseme tumesimama imara na tunataka mamlaka ya juu ya chama chetu iweze kumuita diwani huyu na imuite, iweze kumhoji, na ikibainika mambo haya ni hatua kali za kinidhamu zichukuliwe dhidi yake. Hatua kali za kinidhamu zichukuliwe juu yake kwa mambo ambayo anayafanya. Yeye lengo lake ni hovu, lengo lake ni kutaka kuharibu umoja wetu, lengo lake ni kutaka kuharibu mshikamano wetu, lengo lake ni kutaka kuharibu ushindi wetu. Sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Iringa mjini hatupo tayari na hatutamfumbia macho yoyote ambaye ataweza kutaka kuharibu jitihada ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais, jitihada ambazo zinafanywa na viongozi wetu wa juu wakubwa wote wa halmashauri yetu, wa wilaya yetu, wa jimbo letu. Tunamtaka Mheshimiwa diwani ndugu yetu Tande Sanga ajitathmini, ajiangalie, kama anataka kurejea kule alikokuwa arejee, lakini sio kufanya haya mambo ambayo anayafanya, kufanya haya mambo ambayo hayana tija ya Chama cha Mapinduzi. Nimeeleza kuna watu wanaitakia, hawakitakii mema chama chetu cha Mapinduzi, na yeye pia ni moja. Na sasa tumuintend, tumuone kabisa kama adui ni adui au kama rafiki ni rafiki. Huu sio muda wa kuanza kubembelezana kutaka kujua wewe ni nani unataka nini, ila ni muda wa kutaka kujua tuko pamoja, tunasafiri pamoja au la. Kama hatusafiri pamoja, ndugu yetu, tunakuomba ushuke mara moja, ili sisi tujue kwamba huyu hatupo naye kwenye hili jahazi, tuna namna nyingine ya kuweza kufikisha mbali. Tunaomba viongozi wetu wa juu wa Chama cha Mapinduzi waweze kumuita diwani huyu na kuweza kumhoji, na endapo atabainika haya mambo ameyafanya, haya mambo yamefanyika, ziko tuhuma zake nyingi, hatua kali za kinidhamu ziweze kuchukuliwa, au achague kuwa mwanaharakati au kuwa kiongozi. Kata yake inayo changamoto kubwa, lakini yeye hadiri na kata yake, bali anadiri na miemko ya vitu ambavyo hata havina maslahi. Nataka nimwambie Arejee na afanye kazi yake. Ndugu zangu waandishi wa habari, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kama ambavyo nimesema. Niwaombe vijana wenzangu wote waweze kujitokeza kuweza kujiandikisha taratibu zitakapofika, kwa sababu Umoja wa Vijana ni tanuri la kuoka viongozi. Kwa hiyo tunaamini viongozi wengi watatoka na kupita ndani ya Umoja wa Vijana.